Kama nilivyozungumza ni kwamba tumeshaanza tayari urudishaji wa njia ya Moshi na tumeanzia Korogwe tunaelekea Mombo sasa hivi. Na ninapozungumza sasa hivi tumesha karibia karibu kilomita 20 sasa hivi. Na hiyo kazi tunaifanya na tumekadiria itachukua kati ya miezi 7 mpaka 8. Sasa najua kuna baadaye kutakuwepo na mvua mvua zinanyesha hapo, lakini tumejipanga kwa hilo kwamba mpaka mwaka kesho kufikia mwezi wa 7 tu tumeshaanza operation. Sasa sehemu kubwa tunataka tutakuwa tunapeleka mizigo. Lakini vile vile mjue kwamba katika uendeshaji wetu wa treni tumekuwa tukikosa kitu kimoja. Kwa mfano deluxe yetu ile treni ile ya kisasa ile nyekundu ile, inavyotakiwa ni kwamba ikitoka Kigoma ikafika hapa inakaa siku 2, siku ya tatu ndio inaondoka. Inatakiwa ifike hapa jioni yake iondoke kwenda Moshi. Alafu kesho yake kama ilivyokuwa zamani. Sasa si kama kuna watu hapo walibahatika kusafiri na treni ya kwenda Moshi. Ilikuwa inaondoka jioni, inaondoka tena vile vile jioni kule, si ndio? Inaondoka jioni inafika asubuhi kule. Alafu tena jioni yake inaondoka na inarudi hapa. Alafu siku inayofuatia inaondoka kwenda Kigoma. Kwa basically kilogistic inatunyima sisi mapato. Hata kuutilize train, kwa sababu unapokuwa na train na capacity kwamba unaweza ukachukua watu fulani, lakini vivyo unatakiwa na logistics sasa ya kuipitisha. Kwa hiyo sisi ndani ya shirika tuna hili swala la kurudishia njia ya Moshi kilogistics kwetu ni nzuri sana, inatufanya tu utilize vifaa vyetu tulivyo navyo, yani tuvitumie kwa asilimia kubwa. Unapokuwa na logistics ambayo iko kwa maana kwamba huwezi ukaileta treni hapa tukaenda hata mara tatu kwenda Kigoma, lakini kutokana na kilogistics unaweza ukaenda Moshi siku moja, siku ya pili ikarudi hapa, siku ya tatu ikaondoka kwenda Kigoma. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa namna, lakini vile vile kama nilivyozungumza kwa upande wa mizigo, Simba Cement almost 60%, asilimia 65 ya cement yao wanauza kaskazini. Ni asilimia kama 35 mpaka 40 ndio wanauza huko. Tunapeleka Kigoma, Mwanza, Urambo, Tabora, maeneo kama ya Dodoma, lakini sehemu kubwa ya mzigo huko upande wa kaskazini. Kwa hiyo kuirudisha hii train itakuwa ni nzuri sana vile vile kwa upande wetu, kwa sababu Simba Cement tulisha sign nao contract ya kusafirisha cement yao. Kwa hiyo vile vile ni kitu kimoja hapo kinatufanya tufungue ile njia kiuchumi, lakini kutoa huduma kwa wananchi vile vile. Na hiyo haina maana ya kwamba ujenzi wa reli ile ambayo tumeshafanya feasibility study ya kutoka Mwambani kwenda Arusha na wenyewe utaendelea kama kawaida. Lakini tunaanza kwanza na reli iliyopo kuirudisha. Sijui kama nimekujibu swali lako lilivyokuwa. Swali la pili sasa kuna kuhusu bomoa.
Hiyo nitaijibu mimi. Hiyo nitaijibu mimi.
Nitamwachia Mheshimiwa Naibu Waziri alizungumzia katika hili.
Yeah.
Kabla hujahamisha vita, mheshimiwa.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja ngoja.
Mkurugenzi, kabla hujahamisha vitu wengine tutuweke vizuri, tulikuwa nje kwenye hilo swala la kufufua reli.
Okay. Yes.
Hebu liweke vizuri, kwa sababu wengine hatukuwepo, hatujui lolote zaidi ya hili swala liloulizwa hapa.
Okay.
Yaani tuambie ni nini
Kwa zaidi ya miaka karibu 15 iliyopita reli ya Arusha, kuna watu wanatoka Arusha hapa jamani? Arusha Moshi. Treni haipo, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunairudisha. Ndio tunachokifanya. Kwa hiyo tutarudisha kwa abiria na tutarudisha kwa mzigo. Kwa wakati huu sasa wataalamu wetu, maengineer wako kule wanashughulika, tuko tunaelekea kwenda Mombo sasa. Kuna madaraja, kuna daraja moja, tumeshafika kwenye, kuna daraja moja hapo katikati ya Mombo na Korogwe. Kwa hiyo tunaelekea Mombo, lakini dhamira yetu ni kufika Arusha. Na ndio maana hata vile vile kule tumeshaweka kuna watu ambao wanakaa katika maeneo ya reli, tumewambia wapishe. Kwa hiyo tutafika Arusha, tunarudishia njia ya kutoka Tanga kwenda Arusha. Na mwaka kesho tunategemea kuanzia mwezi wa 7 operations zitaanza.